Jipe moyo utashinda. Jipe moyo, jipe moyo utashinda. Unaweza kushinda kwa kujipa moyo wewe mwenyewe na kujipa matumaini wewe mwenyewe na kujisemea mema wewe mwenyewe. Nachotaka kusema, nyakati za kata tamaa zikikusonga, ujue kujisemea mema wewe mwenyewe. Jisemee vitu positive, usijisemee vitu negative. Jisemee mwenyewe mambo mema, usijisemee mabaya. Bahati mbaya sana watu wanapita katika za kata tamaa na kuvunjika moyo, wanajisemea mambo mabaya, mambo hasi hasi. Mwaka huu mimi nadhani nitakufa tu. Hala. Kuna vitu vingine ndugu yangu vinataka wewe binafsi, vinataka mimi binafsi. Utakapopita kwenye mazingira ya kukata tamaa na kuvunjika moyo, vinataka mimi na wewe, wewe binafsi. Kuna mahali jipe matumaini mwenyewe, kuna mahali jisemee mema mwenyewe. Maana watu wanaokuzunguka hali inavyokuwa hawawezi kusemea neno lolote. Watu watasema tu vitu negative, vitu hasi, na ni kawaida ya binadamu. Mseme amina. Jamani, ni kawaida ya binadamu. Watu walishajua huyu mwanamke anakufa saa yoyote, ataanguka tu saa yoyote, maana anatoka damu mfululizo. Kwa hiyo itafika mahali damu imeisha, hakuna mtu hapo. Na ndio maana anaenda kwenye mkutano wa Yesu kumfuata Yesu, hatusomi, ana ndugu zake wanamsindikiza. Watu washaona wewe ni wakufa, tumepoteza miaka 12 tunamuuguza, watu wametawanyika, wameenda kwenye kazi zao. Sana ishirini sana kufa. Na akapokea uzima. Yesu tu anamwambia, binti, imani yako imekuponya na usiwe na msiba wako huo tena. Amejipa matumaini mwenyewe, amejisemea mema mwenyewe.
Amina.
Mseme amina. Ujue namna ya kujipa matumaini kwa mambo ya rohoni. Jipe matumaini mwenyewe, jisemee mema mwenyewe. Si kuna watu wengine wanakuambia wewe, ulokole huo ufiki mbali. Na wanapokuwa wanasema vile wana ground, wana sababu zao, mazingira uliyo nayo. Jisemee mema mwenyewe, jipe matumaini mwenyewe, nitafika mbali, alafu nitafika mbinguni.
Amina.
Jisemee mema. Umeanzisha kamradi kako pale, utaanzisha mradi mwingine, kila mtu ataona ni kituko. Biashara gani? Project gani naanzisha hiyo? Alianzisha fulani ndo alifilisikia hapo. Kamtaki kadogo alikokuwa nako aliishia hapo. Jisemee mwenyewe, nimeanzisha kijiwe, nafanya biashara. Jipe matumaini mwenyewe, biashara itasimama. Jipe matumaini mwenyewe na jisemee mema, biashara hii itakuwa mpaka nitakuwa na duka. Unauza uji, sema biashara hii itakuwa mpaka nitafungua mgahawa. Jisemee mwenyewe. Una mgahawa, jisemee mwenyewe, weka mgahawa wako. Na nini hata hakakufikisha, jisemee mwenyewe, mgahawa huu utakuwa mpaka nitakuwa na hoteli. Mseme amina. Jisemee mwenyewe. Hali za kata tamaa zipo. Jisemee mwenyewe, naenda kuchukua nguruwe tena kwa mchungaji, ninafuga na hawatakufa. Sema nachukua nafuga tena na hawatakufa. Watasema wewe, ile ikija nifagia fagia, mimi nitafagia kwingine. Jisemee mema, vitimoto vyangu mimi vitachanua, vitastawi. Na ninaanza na wawili ama watatu, lakini na mpango wa kuwa na nguruwe kama 200 hivi. Umekata tamaa? Mwenzako umekata tamaa? Uliwahi kufuga kuku wa maziwa, wa mayai? Kama kuna huenda wanakuja, teknolojia inakwenda sasa hivi. Naweza nikawa natoa neno la unabii. Wakatokea kuku wa maziwa. Lakini umewahi kufuga kuku wa mayai kwa mfano? Mradi ule wengi ukakukatisha tamaa, ukupata matokeo.
Tegemea. Ama kuna watu walianzisha hiyo haikuwa saidia ku take off. Hata mimi ukiniuliza, nimeshafuga kuku wa mayai. Nilifuga kama 100 hivi. Nimewalea wameanza kutaga mayai, mimi sielewi. Nikaenda kutoa chakula kile kisalfeti kile, nikasema nikung'utie nimalizie chakula kibakie pale. Kumbe ile kukung'uta tu hivi, yale makundi ya risasi, yani majini. Kibanda kizima wakasituka, hawajawahi kusikia harufu ya kisalfeti inapokung'uta hivi, wakaruka wote, wakatua. Unajua nini kimetokea? Mayai yaliyokuwa ndani ya kuku wale yote yamepasuka. Nilipoamka kesho nikishukuta naona kuna limoja. Nini kimetokea? Namuita daktari kuja kucheka, nasema hawana ugonjwa wote hao. Hebu chinja moja tu tuangalie ndani, tufanye postmortem. Kachinja moja kuangalia ndani, yai limepasuka. Inawezekana ndio maana amekufa. Hebu chukua na mwingine chinja, yai limepasuka. Nikasema kuku wa mayai unayekung'una tu mfuko wa chakula wanasituka, mayai yamepasuka, wanakufa. Hii sifugi. Kwa hiyo ukiniuliza mimi habari ya kufuga kuku wa mayai, nitakwambia bwana, ya majamaa hayafai hata kwa bure. Lakini sasa ufanye kazi gani? Fuga kuku wa mayai, usisikilize hadithi za mchungaji. Sema mimi nafuga kuku wa mayai na hawatakufa, hawatapasukia mayai ndani, na nitaanza kuuza matrei 10 kwa wiki, baadaye 20 kwa wiki, baadaye 50 kwa wiki, baadaye mradi umepanuka unatoa kama trei 300, 500 hivi angalau kwa mwezi. Jisemee vizuri kwenye shughuli unayoifanya, ndio maana yangu. Unalima nyanya, usisikilize maneno ya watu, wakupe matumaini na wakusemee mema kwamba utauza. We lima. Ukijipa matumaini mwenyewe kwamba nyanya hizi zitakuwa vizuri na nitakuja kuuza bei nzuri, jipe matumaini, jisemee mema mwenyewe. Nimelima tu, lakini kama sitakuja kuuza bei ya kutupatupa hapa. Mchungaji anasema alishalimaga eka 6, akaenda kupiga na pick up ya watu gari ananunua, akaisha kupiga picha. Hayo ni ya mimi. Wewe jisemee mema, jipe matumaini hata kwenye kazi zako unazozifanya, na italipa. Ukijipa matumaini, ukijisemea mema, mimi nakwambia italipa. Mseme amina. Mwisho wa siku nataka nikwambie, ukisubiri watu wakupe matumaini na watu wakusemee mema, kuna siku utafika mahali hakuna mtu wa kukupa matumaini wala mtu wa kukusemea mema. Lakini mwanamke amesikia habari za Yesu, akajenga imani yake kwa Yesu, akajipa matumaini mwenyewe na akajisemea